Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Februari 11 mwaka 2023. Ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango inasema leo ni Yeremia sura ile ya 14. Hii ni siku ya Jumapili. Mada ndogo katika siku ya leo inasema fadhili zake ni za milele. Mwandishi anasema, soma Zaburi sura ya 136. Ni wazo gani linatawala katika Zaburi hii? Mtunga Zaburi anapata wapi uthibitisho wa dai lake lililoenea? Zaburi 136 inawaita watu wa Mungu kumsifu Bwana kwa ajili ya fadhili zake kama zilivyofunuliwa katika uumbaji. Zaburi 136 aya 4 hadi ya 9, na katika historia ya Israeli, Zaburi 136 aya 10 hadi 22. Fadhili, Kiebrania Kesed, yaani upendo thabiti, linaelezea wema na uaminifu wa Mungu kwa uumbaji wake na kwa agano lake na Israeli. Zaburi hii inaonyesha kwamba uweza mkuu na utukufu wa au fahari ya Mungu vina msingi wake katika upendo wake thabiti. Bwana ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, ambayo ni nahau ya Kiebrania inayomaanisha Mungu mkuu zaidi. Zaburi 136 aya kwanza hadi ya 3. Si kwamba kuna miungu mingine, bali kwamba yeye ndiye Mungu pekee. Maajabu makuu ya Bwana ambayo hayawezi kuigwa na mtu mwingine yoyote ni udhihirisho wa wazi wa utawala wake. Zaburi 136 aya 4. Mungu aliumba mbingu, nchi na sayari za juu, jua, nyota, mwezi zinazoabudiwa na wapagani. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 19. Zaburi hii hata hivyo inainyang'anya miungu ya kipagani na kwa kiasi kikubwa kila chanzo cha imani iliyojengwa kwa mwanadamu mamlaka yao. Ni matokeo tu ya uumbaji. Miungu hiyo ni vitu tu vilivyoumbwa, si muumbaji. Tofauti muhimu sana. Taswira ya mkono wa Bwana wenye nguvu na mkono ulionyooshwa, Zaburi 136 aya 12, inasisitiza ufanisi wa uweza wa Mungu na ukubwa wa milki ya fadhili zake. Fadhili za Mungu katika uumbaji na historia zinapaswa kuwatia moyo watu wake kumtumaini na kudumu kuwa waaminifu kwa agano lake. Kiitikio kwa maana fadhili zake ni za milele kimerudiwa rudiwa mara 26 katika Zaburi hii. Hivyo kinawathibitishia waabudu kwamba Bwana habadiliki na atarudia fadhili zake za wakati uliopita kwa kila kizazi kipya. Mungu anawakumbuka watu wake, Zaburi 136 aya 23, na ni mwaminifu kwa agano lake la neema. Imani katika fadhili za Bwana za kudumu ni kiini cha imani ya kibiblia inayojumuisha ibada ya furaha na matumaini pamoja na utulivu na toba. Zaburi 136 inafunga kwa utunzaji wa Mungu wa ulimwengu wote. Fadhili za Mungu hazitolewi kwa Israeli tu bali kwa viumbe vyote. Kwa hiyo, Zaburi hii inazungumzia hali ya neema ya Mungu ikoayo kuwa kwa ajili ya ulimwengu wote au vitu vyote na kuusihi ulimwengu wote kujiunga na Israeli katika kumsifu Bwana. Luka 2:10, Yohana 3:16 na Matendo 15:17. Taswira ya Yesu msalabani akifa kama mbadala wa dhambi zetu inadhihirishaje kwa nguvu zaidi ukweli mkuu kuhusu Mungu kwamba upendo wake ni wa milele? Na huo ndio mwisho wa tafakari ya siku ya leo. Mungu akubariki.